Zikiwa zimesalia takriban miezi 4 kufikia uchaguzi mkuu, vijana nao wamejitokeza kugombea viti mbalimbali huku wakibuni njia tofauti za kueneza kampeni kutokana na hali ngumu ya kimaisha nchini. Katika wadi ya Shabab, kaunti ya Nakuru, tunakutana naye Irene Njeri Koech mwenye umri wa miaka 25 anayetafuta uteuzi na kuchaguliwa kuwa mwakilishi wadi wa eneo hilo katika mchujo wa chama cha UDA unaotarajiwa kufanyika Alhamisi wiki hii. Binti huyo aliyehitimu kutoka chuo kikuu cha Kabianga anatumia ngamia kuendeleza kampeni zake baada ya hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa nchini.
Naitwa Irene Njeri Koech. Yeah, mi nimemaliza university, nimesoma hadi university, nilimaliza katika University of Kabianga. Ninavaa MCA Shabab Ward, na the reason as to why natumia ngamia is because ngamia ni okay, sikukuwa sina okay, ukiniangalia hivi mimi ni mtu humble, like sina pesa and all that. So the only thing I could afford kutumia ni ngamia.
Njeri anaeleza kuwa ngamia huyo ni mwafaka kwa kampeni zake za siku nzima kwa sababu anaweza kustahimili joto ya eneo hilo na pia gharama yake ni kidogo kwani hutumia chakula na maji kidogo.
Venye hakuna mafuta and all that, mafuta imekuwa bei kali, so unakuta hata hiyo pesa ya kuafford kutafuta motorbike hata uweke mafuta ni ngumu sana zaidi. Alafu pia ukiangalia the reason as why nilichagua mnyama ngamia kumtumia is because ngamia ni mnyama humble. Ngamia ni mnyama humble sana. Apart from being humble, ngamia ni mnyama anaweza beba mzigo for a long distance bila kuchoka. So hiyo inamaanisha mimi nitakuwa humble kwa wanashabab na pia nitabeba mzigo wa wanashabab bila kuchoka.
Mnyama huyo humbeba pamoja na wasaidizi wake wa kampeni. Akitumia kipaza sauti, Njeri huzunguka wadi ya Shabab na kuwataka kina mama na vijana kumpa nafasi katika uchaguzi utakaofanyika Agosti. Amewaahidi ikiwa atapata kiti hicho, ako tayari kuwasaidia vijana kukuza talanta zao na kuwaajiri ili kuwaepusha na madawa ya kulevya.
The reason is why kwanza nilisimama, what inspired me kusimama, nilifeel niko na garden heart yenye inaweza accommodate everyone. So nika feel like mimi kama Irene ninaweza saidia sana especially youths, the reason is why nilisimama pia, like youths, saizi youths wengi hawana kazi, so unakuta youths wame end up kwa mihadarati and all that because wako na talent, no one is nurturing their talents. Ukiangalia youths wengi wamesoma, like mimi nilisoma and I was a big hustler by the way, nilifanya kazi ya jua kali actually. So nilikuwa nimesoma, niko na degree but sina kazi. Youths wengi wako hivyo kabisa. So mimi nitaangalia, nitasaidia youths kunurture talents zao na pia nitaangalia youths in terms of job whereby nitawasaidia like kuwapatia advice ama like kama ni business ndogo tunaweza saidia.
Mita 100 tu mbali na msafara wa Njeri, tunampata David Macharia mwenye umri wa miaka 30 ambaye anatumia baiskeli kuuza sera zake kwa wananchi. Macharia anasisitiza hata baada ya janga la COVID-19 kuathiri biashara yake, hatachoka kuzunguka kilomita 10 ya wadi ili kutafuta kura za wananchi.
Youth tume make a decision to make a step forward at least to try and find opportunities kwa society. And that's why Irene Njeri Koech ambaye amesema atajituma kutu represent, at least tukasema tutampatia support yetu 100% for the fact that at least mimi kama youth ndakuwa represented with a person ambaye tuko in the same what tuko, yani miaka tujiachana sana.
Vijana wanaojaribu kuunga mkono siasa wanalalamikia jukwaa lisilo sawa haswa kwa sekta ya uchaguzi, kwani wanapendelea wagombea wazee waliojaliwa na rasilimali ya kueneza kampeni zao, jambo ambalo limewafanya vijana wengi wanaowania kuachia katikati safari yao kugombea uongozi na hatimaye kukosa nafasi hizo.
Ningependa kuambia youth, like everything you do, you trust in God and everything is a small matter before God. And what I would like to tell you is like, si lazima pesa. You can do everything as long as you have courage. As long as you have courage, hakuna mahali huwezi fika.
Hii ni initiative fiti sana na hiyo strategy imekuja poa. Kwanza sasa hivi vile mafuta watu wanateseka huku nje, unatafuta other means kufanya campaign. Unacheki ngamia, mapunda, masenke hapo zimeishaisha. Sasa hii ni hiyo, na tuna support my dear wetu manzee come through. Nomination ni 14th, kila mtu atokelezee na wafanye peaceful elections manzee, watu wasipigane pigane na kazi iendelee. Kwa mayouths manzee, tunasema pia mkuwe na amani.
Kwa Njeri na Macharia, hali yao ya kiuchumi ni msukumo kufikia malengo yao ya kuchaguliwa kuwa viongozi watakaowakilisha wananchi kwa hali ya usawa. Fatma Ahmed, Runinga ya Ebru.